Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Nipo hapa kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali na Dr. Chikalamoto ninahudumia sehemu mbalimbali, na msisite kunipigia simu, mtapata huduma za aina mbalimbali. Na hata hapa mbele yangu nina pete mnazoziona hapo, nina pete mnazoziona ambazo ni manufaa na ni pete ambazo zinaweza zika wasaidia katika mambo yenu, na nitawaeleza zitawafikiaje hizo pete kwa sababu na zina kazi gani hizo elimu mtazipata. Lakini kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu ambacho nilikuwa nataka kuwaelezeni katika hiki kipindi chetu ni kuna elimu yetu ambayo nilitaka kuwapa, ambayo hii elimu ni elimu ya ndoto. Ni elimu ya ndoto ambayo hii ndoto asilimia nimepata watu asilimia karibia asilimia 90 kama sio 99, hii ndoto huwa inawaijia. Hii ndoto huwa inawaijia. Hii ndoto ni ndoto inayohusiana na mtu unarudi shule, mtu upo shule. Hii ndoto nilishawatofautia kwenye vipindi vilivyopita, vipindi mbalimbali vilivyopita, lakini hizi ndoto zinakuja katika maana mbalimbali. Kwa hiyo ninajitahidi kuwaleteni mara kwa mara kwa sababu huwezi nikaelezea katika kipindi kimoja maana ya ndoto hizo zote, muda hautatosha, lakini takuwa nawawekea hizi ndoto kwa sababu ni watu wanavyoota wanaota tofauti tofauti. Sasa ndoto yetu hii ni ndoto ambayo kama nilivyowaeleza inawakuta watu wengi sana. Inawakuta watu wengi kwamba wanaota wanarudi shule, wanaota wanasoma, wanaota anachapwa viboko. Sasa hizi ndoto nitaka kuelezea kwamba maana ya hizi ndoto, unapokutana na hizi ndoto inakuja kutokana na kitendo unachofanya. Yaani kwa mfano uko shule unaota umefanya mtihani umefeli, ule mtihani umefeli. Ina maana hii ndoto iko kwenye mlengo wa ubaya. Iko kwenye mlengo wa ubaya. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba hii ndoto unapokuwa unaiota, yani maana ya hii ndoto ili wewe uijue, wewe kama wewe, hii ndoto inamaanisha nini? Ni kutokana na engo uliota hiyo ndoto, kwamba je, hii ndoto nimeota ninafaulu au ninafeli? Yaani kwa mfano umeota uko, kama nilivyowaambia, umeota uko shuleni unafanya mtihani ukafeli ule mtihani. Ina maana ile ndoto inakuashiria kwamba katika mlolongo wa maisha yako unaoishi kwa sasa hivi tayari kuna changamoto unazopitia, au zinakweza kuja changamoto ambazo zitakukwamisha kwenye mambo yako, ambazo zitakutetelesha katika mipango yako unayoipanga, au mipango ambayo umepanga wewe kwa hivi sasa inaenda kuvurugika. Na ndio maana inakuashiria kwamba bwana, huo mtihani uliofanya umefeli. Yaani hilo jambo ulilofanya unaenda kulifeli, kwamba tayari mipango ile uliyopanga unaenda kufeli. Hata kama una miadi, kwamba una miadi mtu atakupatia pesa kesho, au kuna mkopo utapatiwa kesho. Hii ndoto ambayo ukaiota kwamba unarudi huko shule na umefanya mtihani ukafeli, au upo mazingira ya shule, lakini yale mazingira ya shule uliokuwepo ni mazingira ambayo yanakuwa ni yale tofauti na uliokuwepo uliosomea, yani ni mazingira mengine tofauti na yale. Yote hiyo inakuwa inamaanisha kwamba ile mipango yako ulioipanga inakwenda kuvurugika na inakwenda kukwama na inakwenda kufeli. Kwa hiyo hizi ndoto zinamaanisha, zinaleta maana kutokana na mlengo ulioota. Kwa upande mwingine unaweza kuota kwamba unaota ndoto uko shule unafanya mtihani umefaulu kwa kiwango kikubwa sana, una furaha kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nayo pia inakuja katika upande ya kwamba yale mambo yako unayoyafanya, ile mipango yako unayoifanya inakwenda sasa kufanikiwa, inakwenda kufanikiwa. Zile ahadi ambazo zilikuwa hazitimii, zile ahadi ulizokuwa unaahidiwa hazitekelezeki, Zinakwenda kuanza kutekelezeka. Yule mchumba ambaye tayari ulikuwa unapambana kumtafuta, sasa unaenda kumpata. Yule labda mtu aliyekuwa amekuahidi kukusapoti kwenye jambo lako, basi anakwenda kukusapoti ile jambo lako. Lakini nilishakuiza kuambia katika vipindi vilivyopita kwamba unapoota ndoto, ndoto zina tabia moja. Ndoto ni za kukupa ishara, ni za kukupa indicator ya jambo linalokwenda kutokea. Lakini haishii wewe utafanikiwa kutokana na uzuri wa ile ndoto. Kama vile ambavyo ndoto mbaya inaweza ikakuijia alafu ukapambana kutoa ule ubaya, ndivyo hata vile zile ndoto nzuri unazokuwa unaziota zenye maana nzuri, inatakiwa uandae, ujiandae, kwa sababu unaweza kukuta umeota ile ndoto ya kwamba unaenda kufaulu. Si kwamba akitokea adui wa kukukwamisha kwenye ile ndoto yako ya kwenda kufanikiwa ndio atashindwa. Atafanikiwa tu, kwa sababu ndani ya uzuri kumeingia ubaya, ndani ya mafanikio umeingiliwa na maadui. Sasa ujue lazima ile ndoto itateteleka. Unaweza ukapata kwa kiwango kidogo, ukafanikiwa kwa kiwango kidogo tofauti na ulivyotakiwa ufanikiwe. Lakini kikubwa ni kusafisha. Sasa utasafishaje? Ndio unatafuta matabibu. Tabibu unayemwamini anaweza kukusaidia. Au kama utakuwa huna tabibu kwa wakati huo, hebu nitafute Dr. Chikalamoto, atakuelekeza ni jinsi gani ya kujitoa kwenye huo mkwamo, au ni jinsi gani ya kupalilia hayo mafanikio yanayokuja katika maisha yako. Kuna wale watu ambao wana watumishi wa Mungu, kuna wale watu ambao wana mashehe, unaweza kwenda kusomewa dua, unaweza kwenda kufanya ibada ya maombi, na wale ambao unaamini watakusaidia kwenye hizo changamoto. Itakusaidia sana kuweza kusafisha ili kupokea vile vitu ambavyo umeviota kwa uzuri. Kama vile ambavyo unapoota vile ubaya unaenda kupambana ili uweze ukakuepuka ubaya, hata uzuri wenyewe ni wa kuandaa kabla uadui haujaingia katikati, kwa sababu kwenye wema na ubaya ndipo ulipo. Kwa hiyo usione kwamba naenda tu kufanikiwa kwa sababu nimeota hii ndoto, ngoja nikae tu. Hapana, utakuja kufeli. Utaona ndoto haina maana kwako, utaona ndoto hazina maana, ni za kipuuzi tu kwako. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni hilo tu kwa siku ya leo nitaka kuwatafsiria kwa engo nyingine ya maana ya ndoto. Unapoota unarudi shule, nayo inaweza ikakuamanisha hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe hizi chaneli zetu, na kama utakuwa na changamoto yoyote, hebu piga namba ya simu hiyo inayopita hapo chini ya 0784994048, utaweza kunipata sasa mimi mwenyewe Dr. Chikalamoto ndani ya masaa 24 nitakusikiliza na nitakuelekeza jinsi gani ya kujitoa kwenye hizo changamoto. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana, na endeleeni kunifuatilia. Asante sana.